Baraka Mohamed Shamte, kitendo cha kumkashifu Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa kweli kitendo kama hichi, kama mimi binafsi sikutumwa na chama, isipokuwa ni mapenzi yangu na kuumizwa kwangu. Kwa kweli kitendo cha Mheshimiwa Bakari kumkashifu rais ni kitendo ambacho hakikubaliki, hususan mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya chini. Leo Mheshimiwa Rais kafanya mangapi? Tena sana sana anakaa anasema kwamba eti visiwa kavikodisha miaka 60. Mzee wangu, kaka yangu, babu yangu, acha kumharasi rais. Mwache apige kazi. Kipindi hichi kigumu, kaingia kwenye makorona, kaingia vita vya dunia. Leo alhamdulillah nchi yetu Tanzania, nchi yenye amani, nchi yenye utulivu. Tupambane na maisha, tusipambane tena kuhakikisha kwamba unataka kuleta vurugu ndani ya nchi ili watu kuweza kuleta farka. Hili hatutakubali. Naeleza haya ndani ya nafsi yangu, sijashawishiwa na chama, isipokuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kiongozi, ili na mimi nitoe hisia zangu kwa ajili ya kitendo alichokifanya huyu bwana na kikundi ambacho mwenyewe anachokijua mwenyewe. Nitumie fursa hii au nafasi hii kuwasihi wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na Tanzania bara, tusishughulishwe na maneno ya watu wachache wasioipendelea mema nchi hii, Tanzania bara na Tanzania visiwani. Tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi ndani ya mwaka mmoja na miezi 6. Tuangalieni wanachama wenzangu na Wazanzibari, machomani ya mabilioni ya pesa saizi, Michakaini, Wete, Konde, Kengeja, Mkoani, Pemba si chini, mbali maskuli, vituo vya afya, madawa tele mahospitali. Ukiangalia Unguja, kila sehemu Mheshimiwa Rais anajitahidi kuijenga nchi. Tunataka nini? Tumuunge mkono tena na kumtakia dua ili tuweze kuhakikisha kwamba tunampa moyo, ili tunakumpa nafasi kuendeleza haya maendeleo katika nchi yetu.